Salamu alaikum mfalme.
Alaikum salam, vipi mama?
Safi. Kwanza kabisa ni kupongeze. Siku ya jana umeposti kwenye ukurasa zako za mitandao ya kijamii ukimtakia kila la heri mke wako kipenzi. Na mimi pia nimtakie maisha marefu Malkia Leila, lakini muda kama lisali moja iliyopita umeposti video hapa ambayo haina sauti, hii ndio imefanya nikupigie mfalme. Katika video hii unaonekana huko na makada wa CCM pale, nafikiri hii ni Dodoma hii. Lakini miongoni mwao yupo pale namuona Doto Magari.
Ndio.
Mfalme, unaweza kutuambia hapa alikuwa anakueleza nini? Maana yake alikuwa anakufurahisha kiasi kwamba ulikuwa unacheka kweli kweli.
Nimeona ilikuwa Doto anasifia tu, anasifia mambo yake akunisifia kusifia watu. Akanisifia wewe bwana legend, si kitu gani? Afu akamsifia na mama mitano tena. Yeah.
Aha. Kwa picha hii unatuambia mfalme, kuna uwezekano huko mbele na wewe ukajikita kwenye kutia nia.
Mimi mwaka huu nachukua fomu.
Ehe.
Hivi kipindi hiki hiki mimi nitachukua fomu.
Hiyo unagombea ubunge ama udiwani?
Ipo siri yangu sasa.
Lakini itakuwa wapi?
Lakini nitachukua fomu safari hii.
Visiwani au
Kwetu Gongo la Mboto, kwetu Dar es Salaam hapa hapa. Nishafika hapa. Visiwani tena tutakutana huko mbele kwa mbele.
Okay.
Lakini mimi nakaa Chanika na jimbo letu ni la Gongo la Mboto. Kwa hiyo nitachukua fomu kwetu.
Ndio. Kwa hiyo hiyo ni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Chama cha tawala, mimi ndio chama ambacho nilichokuwa nacho tangu zamani. Maana nikasema kama kuna watu wabaya, wapo watu wazuri pia.
Lakini mfalme, msanii ni tayari ni mwakilishi kupitia sanaa yake, na wewe kupitia game yako ya taarabu umeona mambo mengi. Unafikiri ushindani utakuwaje kuelekea kwenye uchaguzi?
Mimi sitazami ushindani. Mimi natazama nafasi yangu, ipata sipata. Kwa hiyo sijali ushindani. Kwanza katika kitu, ukijali ushindani utakosea. Usitazame ushindani. Mimi ni influencer kwa upande mwingine. Huwa ukiwa msanii, ukiwa celebrity tayari unakuwa influencer. Watu wengi wanakuwa wa kwako.
Ndio.
Sasa kupata nafasi ya kwenda kujieleza sasa mikakati yangu na mambo nifanya katika jimbo au nifanya nikiwa ndani ya bunge, nitasaidia nini, nitamsaidia nini rais? Mikakati yangu ndio itapokelewa kwa huo ushindani, kwamba huyu kweli ana mikakati au huyu ni bogus tu anatuletea shida.
Ndio.
Kwa hiyo akiamua kuniteua nitateuliwa, lakini akiona sitoshi hakuna shida, lakini nitaanza safari.
Lakini huko nyuma ulishawahi kutia nia na kuna kujikita kwenye masuala haya ya kugombea au hii?
Nishawahi hii mara pili.
Aha, katika ngazi
Niliwahi kwetu Zanzibar, bunge, niligombea ubunge.
na ukaanguka.
Ya, nikaanguka.
Safari hii sasa unajikita kwa nguvu zote.
Hapana, ndio tabia yangu, sitaki kutumia nguvu katika kitu ambacho watu hawataki kutumia nguvu. Wanataka wewe, yaani Mungu mpe nafasi, hakitaki kuwakilisha tu. Lakini ningesema nitumie nguvu, watu waliokuwepo katika jimbo letu, katika nafasi zote za uongozi ni wa zamani, washazoeleka, washaweka mizizi.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Kwa hiyo bado kuna nafasi ya ukianza kutema kutumia maguvu utatumia nguvu vibaya.
Kweli.
Sasa situmii nguvu, natumia hikma na busara.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno, tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa 0740797598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.